Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Lilian James. Niko hapa kusoma kisa cha Biblia kinatoka katika Mathayo 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 16. Amina. Kwa maana ufalme wa mbingu umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima katika shamba lake la mizabibu. Naye alipopatana nao kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akawakuta wengine sokoni wamesimama wasiokuwa na kazi. Na hao nao akawaambia, enendeni katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapatia. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akawakuta wengine wamesimama. Akawaambia, mbona ninyi mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, hakuna mtu aliyetuajiri. Hao nao akawaambia, enendeni katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapatia. Wakaenda. Palipokuchwa, yule mwenye nyumba akamwita msimamizi wake akamwambia, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Walipokuja wale wa saa 11, wakapokea kila mtu dinari. Wale wa kwanza walipokuja walizani watapokea zaidi, hao nao wakapokea kila mtu dinari. Wakiisha kuipokea wakamnung'unikia yule mwenye nyumba wakisema, hawa wa mwisho wamefanya kazi kwa saa moja tu, nao umewasiazisha nasi tuliovumilia shida na hari za mchana kutwa. Akamjibu mmoja wao akisema, rafiki, sikudhulumu, kwani hukupatana nami kwa dinari? Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe, kwani si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kutokana na wema wangu? Vivyo hivyo wa kwanza atakuwa wa mwisho, na hata wa mwisho atakuwa wa kwanza. Amen.
Amen. Pigeni makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Neema Baraka Justin. Niko hapa kusema mstari unatoka katika Mathayo Mtakatifu 3 mstari wa kwanza hadi wa 7, nao unasema basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo. Huyo akamjia usiku akamwambia, Rabi, twakujua kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi uzifanyazo wewe, bali Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu hawezi kuingia ufalme wa Mungu kama asipozaliwa mara ya pili. Nikodemo akamwambia, hawezaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili naye akazaliwa? Akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu akizaliwa kwa maji na kwa Roho, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mstari wa
Asante, Mungu akubariki sana. Tumepata kisa kizuri kabisa ya kwamba mtu asipozaliwa kwa nini? Kanisa, mtu asipozaliwa kwa nini? Hawezi. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu naifuatia.
Bwana Yesu asifiwe. Na mstari yangu wa moyo natoka kitabu cha Ufunuo 2:2 mstari wa 4 hadi wa 5, nao unasema kumbuka na neno juu yako kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Mstari wa pili nao unasema kumbuka ulipoanguka, ukasema uende ukatubu matendo yako ya kwanza. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Ezari Eric John. Mstari wangu wa moyo Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa sita. Na unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando maji ya utulivu huniongoza, hunilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Jeshi lijapopiga katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako wanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Ongeza makofi tena kwa ajili yao. Karibu Amani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amani Shija Makingi. Mimi na kisa kinatoka kitabu cha Warumi 3:23, nayo inasema, kwa kuwa ninyi nyote mmefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Hii ni inatuelezea watu wa Mungu kwamba ukifanya dhambi unapungukiwa na utukufu wa Bwana, unakuwa mbali na Bwana. Kwa hiyo ujumbe wangu kwenu ni kwamba tuwe karibu sana na Mungu wetu, tusimtende dhambi Mungu. Amina.
Kwa majina naitwa Elis Justin Sanga, nikitokea Iringa.
Amen. Mpigeni makofi, ni mgeni amefika tu katikati ya wiki hapo, tulimkaribisha na akatii, lakini kuna mtoto pale tumemkaribisha jana tu na ametii. Jamani, hawa watoto ukiwaambia kitu kinakaa moyoni mwao. Tujifunze kupanda mbegu njema kwao. Haleluya. Ubarikiwe sana mtoto, endelea kuwa pamoja nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Shadi Aliki John na mstari wangu wa moyo Yeremia 33 mstari wa 3 nao nasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Pascali na mstari wangu wa moyo natoka Wafilipi 4 mstari wa 4, naye inasema, furahini katika Bwana, katika Bwana ndi tena neno inasema furahini.
Karibu, karibu Winnie.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Winifrida Simon Musa. Na mistari yangu ya moyo inapatikana katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 3 mstari wa kwanza, naye inasema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wananishambulia. Mstari wa pili, ni wengi wanaosema nafsi yangu hana wokovu huyu kwa Mungu. Mstari wa tatu, na wewe Bwana yu ngao yangu pande zote, hali ya kuwa Bwana amejiteulia mtaua, Bwana atasikia nimwitapo.
Amen, amen.
Mstari.
Asante sana, asante sana, asante sana. Ongezeni makofi kwa ajili ya watoto. Wa pili ni Crown na watatu ni Lanjan. Tukimbie. Wai Vitoei kama nimetaja jina lako. Crown na Lanjan nawaomba mara moja.
Bwana Yesu asifiwe. Na mistari yangu ya moyo unatoka katika Mathayo 9:5 na unasema, kwa maana rahisi ni lipi kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Mjue ya kwamba mwana wa Adamu ana amri ya kusamehe dhambi duniani. Mstari wangu wa moyo unatoka katika Yohana 3:16 nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Asante, asante sana.
Mstari mwingine unatoka katika Zaburi 2:9 nao unasema, atawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwafinyanga kama chombo cha mfinyanzi. Mstari wa 4 nao unasema,
Mpigeni makofi jamani. Crown.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivi hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mengine Mathayo 5 nasema hivi. Mathayo 5:8 nasema hivi, yale yaliyo safi mara atamuona Mungu. Mithali 21:13 inasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Haleluya, ongezeni makofi. Wana mistari yenye ujumbe mzuri sana. Mimi nimewapenda bure.
Mstari wangu unaitwa
Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu ukicheka anajua unamcheka. Yaani anaichukulia kama sio furaha bali unamcheka kwa makosa.
Mathayo 1:2 unasema sikeni yaliyo bora. Mstari wangu unaitwa ombeni bila kukoma.
Haleluya. Unaweza kuongeza.
Kama ilivyo leo ni siku ya watoto, kwa hiyo tutawahudumia kwa siku ya leo. Mungu amependeza. Amempendeza Bwana kukutana tena siku ya leo. Sina mengi ya kusema, basi twende moja kwa moja kwenye somo letu. Somo letu linasema umuhimu wa maombi. Bwana asifiwe. Somo linasema umuhimu wa maombi. Tutaanza na introduction. Maombi. Tutaanza na introduction, andika maombi. Kwanza muulize jirani yako maombi ni nini? Watoto, ikiwemo na mimi. Lilian, maombi ni nini?
Mimi naweza nikasema maombi ni njia ya mawasiliano kati ya nafsi ya mwanadamu na Mungu.
Pigieni makofi. Nikirejea katika maandiko yangu ambayo nimediscuss. Maombi ni mazungumzo baina ya mtu na Mungu. Is a communication of between people and God. I think everyone you understood well. Okay, let me go direct to Mathayo 7:7. Fungua Mathayo 7:7. Mmoja aliyoko shapo anaweza kunisomea chapu chapu.
Inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa.
Nadhani wote mmesikia. Ombeni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Hii Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa. Bila ya kuomba huwezi kupewa. Amina. Bila ya kuomba, hata wewe tuashumu wewe ni mwanafunzi. Una shida, hauna daftari. Bila ya kumwambia mzazi hawezi kujua kwamba una shida ya daftari. Kwa hiyo tunatakiwa kama wewe mwanafunzi unatakiwa kuomba ili upewe. Na kwa Mungu hivyo hivyo, uombe ili yes. Hata hapa tukiona mfano Yesu yeye mwenyewe alifunga siku 40. 14 days. Katika maombi mwanadamu huwezi kuomba. Hata katika mtihani kuna vipengele ambavyo unatakiwa ufanyeje?
Uvifuate. Hata kwenye maombi kuna vipengele ambavyo ukiwa katika maombi, mtu ambaye umeokoka unatakiwa kuna vitu ambavyo uvifuate, yani kama rules, sheria. Okay. Sasa wewe mwana maombi, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifuate ili kujibiwa maombi na Mungu. Huwezi kuomba tu bila kufuata sheria, na sheria ni mkondo. I think everybody you know. Okay. Jambo la kwanza, kama wewe mwana maombi, mtu uliyeokoka, jambo la kwanza, wewe mtu ambaye umeokoka, unampenda Yesu, unatakiwa muombaji asiwe na dhambi. Kweli ana bidii na nitamtendea kwa ile kazi anayoifanya kwa mikono yake, lakini isipokuwa kama hautaomba kwa bidii, hata wewe ambapo hautasoma kwa bidii, ni vigumu sana kufaulu. Na mimi nimejifunza mengi sana katika hili neno, kuomba kwa bidii, hata katika masomo yetu. Nimechukulia katika muonekano wa kawaida, inatufundisha mambo mengi sana. Hata ukiwa mtoto, ukiwa unaomba kwa bidii kwa babako, unajishughulisha, babako ataona kwamba huyu mwanangu kweli ana bidii. Na ukisoma, ukiwa unasoma kwa bidii, hata mzazi ukimuomba hela hawezi kukunyima, kwa sababu una bidii. Bidii inasimama pale ambapo, yani ukiwa na shida utasaidiwa, yani very simple. Jambo lingine la kufuata ili kujibiwa maombi, mwanaombi anataka kukaa ndani ya Yesu. Sema kukaa ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu ni pale ambapo usiwe na, wanasema usijishughulishe na mambo ya dunia, au ukae ndani ya Yesu. Kama umeokoka, umeokoka kweli, tukujue, sio mguu nje mguu ndani. Hii kukaa ndani ya Yesu wote mnaelewa. Jambo jingine, kama wewe mwana maombi, ili ujibiwe maombi yako na Mungu, kuomba bila kukoma. Sema kuomba bila kukoma. Sasa hii ndo huwa ni kwa watu wengi ni challenge sana. Yaani mtu anategemea, anatakiwa ajibiwe maombi bila ya kujishughulisha, bila ya kuomba, anataka ajibiwe. Na bila kuzungumza na Mungu hakuna chochote ambacho utapokea. Hebu tusome Wathesalonike wa kwanza 5:17.
Yes. Thesalonike wa kwanza 5:17.
Ndio.
Maandiko yanasema ombeni bila kukoma.
Ndio. Tanyie mmesikia. Ombeni bila, kila siku mtafute Mungu kwa wakati wako, kwa muda wako. Zungumza na Mungu, ni mambo gani ambayo anakuzungumza na anazungumza na wewe. Hiyo ni mambo, yalikuwa ni mambo ya kufuata ili kujibiwa maombi. Kama wewe mwana maombi, wote mmeelewa. Haleluya. Okay. Katika maombi, mwana maombi, kuna aina za maombi. Nimechakachua sana. Yaani hii nani nimeiandaa myself. Hakuna mtu ambaye nimemshirikisha ili kupanua ubongo zaidi. Aina za maombi: moja, sala au dua. Sema sala au dua. Tusome Waefeso 6:18. Waefeso 6:18.
Efeso
6:18.
Yes, Efeso 8.
Ndio.
Maandiko yanasema
Ndio.
kwamba kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote.
Nadhani mmeelewa, mmesikia. Sawa sawa na hapa kanisani kila siku si kuna sala ya kusali. Sasa ukiwa katika sala ya kusali unatakiwa udumu kwenye jambo lile hadi Mungu atakapokujibu ndo unahama. Kwa sababu hata Biblia inasema mkidumu katika jambo hilo watu wa Mungu na Mungu atawajibu.
Ombi la pili ni kufunga na kuomba. Hii imekuwa ni challenge kwa watu wote, baadhi sana, kama ni asilimia 70 na asilimia 25 ndo wanamudu hii kitu. Yaani kufunga na kuomba hii na kupasa. Kuna aina mbili za kufunga. Kuna kufunga ili ujipe njaa na kuna kufunga kweli. Hiyo wewe kama unafunga ili kufuata mkumbo utapata njaa. Ila kama umefunga kwa kulizia hautapata njaa. Tusome Mathayo 17 mstari wa 20.
Mathayo 17
Mathayo 17 mstari wa 20 hadi 21.
mstari wa 20. Yes. Mathayo 17 20 maandiko yanasema kwamba Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Narudia, maandiko yanasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala haitakuwepo neno lisilowezekana kwenu.
Ndiyo. Ndiyo.
21. Lakini namna hii.
Ishia hapo.
Amen.
Biblia inasema Yesu akawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani. Imani ndo mimi najua imani ni kama barabara ya kukutana na Mungu. Unapokuwa na imani, mtu ukiwa na imani ni rahisi sana kukutana na Mungu au kujibiwa na Mungu. Unachoambiwa na mchungaji au mtu yoyote yule, wewe amini tu, amini na Mungu atakujibu. Aina jingine ya hadi 7
Yes. Kitabu cha Wafilipi
4 6.
sura ya 4 mstari wa 6 mpaka 7, maandiko yanasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Naona hapa, Biblia inasema mkiomba msahau kumshukuru Mungu. Yaani katika maombi yako kitu cha muhimu sana unapomalizia katika maombi lazima umshukuru Mungu. Ukimshukuru Mungu ataona kwamba huyu mtoto wangu ananikumbuka kwa kunipa sifa mimi Mungu wake. Andika kwamba kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwa sababu hapa Biblia imesema kumshukuru Mungu wa Filipi 4:6. Sasa jiulize kwa nini tunamshukuru Mungu? Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu kwa makuu ambayo amekutendea. Hata watu tunaona hapa mtu anakuja na sadaka ya shukrani. Mungu amemtendea, ndio maana amekuja kumshukuru. Lakini tena ningeongezea hapa kwamba tusichukulie hii neno kwamba kwa sababu ya mambo ambayo ametutendea. Hata kama hujatendewa na Mungu, wewe Mungu mshukuru tu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hata kama Mungu hajakutendea, wewe mshukuru. Mungu ataona kwamba kumbe huyu hata nisipomtendea.
Bwana Yesu apewe sifa. Neno linasema na mwenye sikio na afanyaje? Naomba nisome, nitasoma ile Esta. Yamkini tumeizoea sana sana, tunasikia kitabu cha Esta, si ndio? Lakini mimi nataka nikwambie kuna vitu huwa vinatutoa kwenye kusudi la Mungu kwa upuuzi wetu au kwa kutojali. Kuna saa pasta anaweza katangaza maombi, mwingine anasema Bwana we, ndio muda wa kulala, unavuta shati. Mwomba bila kukoma. Acha maisha ya dhambi, ishi maisha matakatifu ili uweze kumuona Mungu akutokee kwenye maisha yako. Hakuna jambo linaloshindikana hapa duniani ukimtafuta Mungu kwa